Haleluya mtu wa Mungu, nakujia kwa wakati mwingine tena. Sema dunia hii ukiishi kwa haki unakuwa ni adui wa ulimwengu na walimwengu. Dunia kiujumla inapenda sana watu ambao wanaishi kiunafiki, wanaishi kwa kuumiza wengine, wanaishi kwa kuonea wengine, wanaishi kwa namna ambayo itawafanya wengine waumie. Ndio maana nasema dunia hii ukiishi kwa haki unakuwa ni adui wa ulimwengu na walimwengu. Kuishi kwa haki ndo kumewafanya mamia kwa maelfu wafe vifo vya wengine walichinjwa kwa sababu ya kuishi kwa haki. Wengine walipigwa mawe kwa sababu ya kuishi kwa haki. Wengine walichunwa ngozi kwa sababu ya kuishi kwa haki. Wengine waliuawa kwa namna ya kutisha kwa sababu tu ya kuishi kwa haki. Nachojiuliza na kushangaa sana, hivi kwa dunia hii mtu akiishi kwa haki anakuwa ni adui wa wengi, adui wa wengine, adui wa ulimwengu. Mbona Biblia ninayoisoma hapa, Biblia ninayoisoma siku zote ililenga mtu aishi kwa haki, ililenga mtu aishi kwa kutokuumiza wengine, ililenga mtu aishi kwa kutokuonea wengine, ililenga mtu aishi kwa kufanya wengine, yani kwa yeye, kwa kupitia yeye wengine wastawi, wengine wafurahie kwa uwepo wake. Nikilinganisha na hatari hizi kadha wa kadha zinazomkabili, zinazomlenga, zinazomkuta baba yangu, nikijiuliza nasema silioni kosa alilonalo. Kosa kabisa, kosa kabisa alilonalo ni kuendelea kuabudu, kuendelea kufanya ibada ambazo hizo ibada, bila hizo ibada, hizo ibada ndio zimefanya wengi sana tupone, wengi sana tubadilike, wengi sana tuishi kwa namna ambayo sio kama ile ya zamani. Dunia hii ukiishi kwa haki na kuwa ni adui wa ulimwengu na walimwengu. Ukiishi kwa kutokuumiza wengine, yani manake ili walimwengu na ulimwengu ukuelewe, manake ni kwamba uishi kwa kuonea wengine, uishi kwa kunyanyasa wengine, uishi kwa kuumiza wengine, ndipo ulimwengu na walimwengu wanaona hapo ndipo sawa, tupo sawa, hapo ndipo tunaenda sambamba, hapo ndipo tunaenda tunanyoka. Hapana, hapana, hapana mtu wa Mungu, hapana mtu wa Mungu, hapana, hapana. Na wasoma kwenye Biblia, nasema watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walimwengu na ulimwengu uliona ni hapana, hatuwezi tukaishi na watu hao, wanaishi kwa haki sana, wamezidisha. Dunia na wadunia wanapenda na wanataka mtu aishi kwa kuonea wengine, kwa kudhulumu wengine, kwa kuibia wengine, kwa kutesa wengine. Hapo ndipo ulimwengu na walimwengu Wanaona tunaenda sawa. Mimi nasema hapana, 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 hapana. Maandiko ninayosoma, Biblia ninayoisoma haikulenga kuumiza wengine, haikulenga kuonea wengine, haikulenga kuwafanya wengine haikulenga mtu aishi kwa unafiki. Lakini ukiishi kwa haki inaonekana ni unajifanya. Ukiishi kwa haki inaonekana ni unajifanya mlokole, unajifanya umeokoka, unajifanya unaongea, unajifanya mcha Mungu, unajifanya. Lakini hapana, hapana. Biblia tunayoisoma na tunaosoma, hayo ndiyo maisha walioyaishi, na ni maisha ambayo yaliyoweka kwenye hatari nyingi sana. Ndio maisha ambayo maisha ya haki ndio maisha ambayo yalifanya baba zetu wafe kwa vifo vile tunavyoviona, tunavyovisoma. Wengine walichunwa ngozi, wengine walipigwa, wengine walichemshwa kwenye lami, wengine walikatwa vichwa, wengine walichunwa ngozi wakiwa hai. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao ni watu ambao waliishi kwa haki sana, waliishi pasipo kuonea wengine, waliishi pasipo kudhulumu wengine, waliishi pasipo unafiki. Yaani kwenye swala la ili ni ndio, walisema ni ndio, ili ni hapana, walisema ni hapana, pasipo kutazama sura ya mtu ama cheo cha mtu ama uwezo wa mtu ama chochote alichonacho. Ni maisha ya haki yaliyowafanya wakawa vile, wakawa namna zile, wakawa na vifo vya namna ile. Ulimwengu unataka mtu aishi kwa namna ya ujanja ujanja, ndipo ionekane tupo sawa. Ulimwengu na walimwengu wanataka mtu aishi kwa namna ya ujanja ujanja, kwa namna ya kuonea wengine, kwa namna ya kuumiza wengine, kwa namna ya kunyanyasa wengine, kwa namna ya kutapeli wengine. Hapo ndipo ulimwengu na walimwengu wanasema tunaenda sawa, hapo ndipo tunaenda sawa. Lakini akijitokeza mtu akiishi kwa haki, akiishi pasipo kudhulumu wengine, kuonea wengine, akaishi maisha ambayo akawa uvuli kwa wengi, kwa mamia na maelfu, ulimwengu na walimwengu unaona hapana, hapa anajifanya, anajifanya, anajifanya. Kwa nini tu asiende kwenye makanisa haya mengine ambayo yanarudi saa 3 saa 4? Kwa nini asiende tu kwenye makanisa haya mengine ambayo yanaonea watu, yanatapeli watu, yanafilisi watu? Sema hapana, hapana, hapana. Dunia hii ukiishi kwa haki unakuwa ni adui wa ulimwengu na walimwengu. Ukiishi kwa haki unakuwa ni adui wa ulimwengu na walimwengu kiujumla. Naamini kabisa, naamini kabisa, naamini kabisa kwa dunia na wa dunia, ulimwengu na walimwengu huwa wanaanzaga kutukuza kitu ambacho kimeshaondoka, kimeshatoweka. Hapo ndipo wanaanza kusema, alikuwa ni mwema mtu yule, alikuwa ni mzuri, alikuwa ni mwema, alikuwa ni mtetezi wa wanyonge, alikuwa ni hivi, alikuwa ni hivi. Sifa zote zinaanza kutolewa. Dunia hii ukiishi kwa haki unakuwa ni adui wa ulimwengu na walimwengu.
Nimeliona na nimethibitisha kwa baba yangu hatari zinazo mkabili hapa na pale, ndipo nimejua na nimegundua na nimetambua kuwa ulimwengu duniani hapa, ukiishi kwa haki, ukiishi kwa kusaidia wengine, ukiishi kwa kuto kunyanyasa wengine, ukiishi kwa kutotapeli wengine, ukiishi kwa kutodhulumu wengine, ukiishi maisha ambayo si ya ujanja ujanja, ukiishi maisha ambayo si ya kuonea, ya kutapeli, ya kudhulumu wengine, ya kuto kuumiza wengine, ulimwengu na walimwengu anaona hapana, huyu hapana, huyu anajifanya, huyu anajifanya awe tu duniani kwetu huku ambako si kuoneana, kuumizana ni kawaida, kutapeliana, kusengenyana, kuishi maisha ambayo ni ya kuumiza wengine, ya kuonea wengine, ya kudhulumu wengine, ya kutapeli wengine. Hayo ndio maisha ambayo ulimwengu na walimwengu wanajua ndo maisha ambayo ndo ilivyo, ndo yalivyo. Nasema hapana, hapana. Dunia hii ukiishi kwa haki unakuwa ni adui wa ulimwengu na walimwengu. Ukiishi kwa haki kabisa, ukiishi kwa haki kabisa, isiyo ya ujanja ujanja, isiyo ya ujanja ujanja, basi lazima uwe adui wa walimwengu na ulimwengu wote kiujumla. Si kwamba tu unakuwa adui mpaka mioyoni mwao. Mioyo inajua kabisa kwamba huyu ana heri, huyu anaishi kwa haki, huyu anaishi pasipo kuonea wengine, huyu anaishi pasipo kudhulumu wengine, huyu anaishi pasipo kutapeli wengine, huyu anaishi pasipo kupindisha pindisha. Akisema ndio ni ndio, akisema hapana ni hapana. Akiona hili ni jema hapepesi macho, akiona hili ni baya hapepesi macho. Mioyo inakuwa inajua kabisa kwamba huyu ana heri. Lakini sasa tufanyaje? Sisi ni wa ulimwengu, tufanyaje? Tunataka aishi kama sisi, tunataka aumize wengine kama sisi, tunataka anyanyase wengine kama sisi, atapeli wengine kama sisi, aishi kwa unafiki kama sisi. Dunia hii ukiishi kwa haki unakuwa ni adui wa ulimwengu na walimwengu. Mi naamini kabisa, maisha ya haki ndo maisha yenye heri sana, yenye heri sana. Uwe na fedha usiwe na fedha, uwe na chochote usiwe nacho, lakini maisha ya haki ni maisha, ndo maisha yenye heri sana. Mioyo ya wengi inajua kabisa, inajua kabisa kwamba maisha ya haki ndo maisha pekee yenye heri, pasipo kujalisha hatari za namna yoyote, pasipo kujalisha hatari ya namna yoyote, lakini ndo maisha pekee yenye heri sana. Kwa hiyo niseme kwamba neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Nitakujia wakati mwingine tena nipatapo nafasi. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, yaunyoshe mapito yake. Ana heri sana mtu yule aishie maisha ya haki, yasiyo na ujanja ujanja, yasiyo na unafiki. Limpate lolote, apate kupumzika baada ya tabu yake, Amen.